Tunaogopana. Waizi tunawafahamu, wapangaji tunawasingizia wapangaji. Je, watoto wetu? Watoto wapo, tunaona kabisa mitaani kwetu. Kwa mfano mimi nilifikisha ujumbe kwa mjumbe wangu kwamba bwana, hii pool inaanza saa 1 asubuhi mpaka usiku saa 8. Kwa nini viongozi hamshughulikii hilo? Bado mko nalo kimya. Miongoni mwa wizi unatokea pale, kwa sababu pale ni pesa inayofanya nini, inayotumika. Wanapata wapi hela ya kutumia pale kwenye pool? Wanapata wapi kwenye kutumia kwenye hizi, unasemeje, bonanza hizi? Wanapata wapi? Na hizo tumeruhusu toka asubuhi. Viongozi tupo, wazazi tupo, mashina yote tupo. Tunalalamika uwizi. Uwizi tujichunguze sisi wazazi, wapangaji, mwenye nyumba, viongozi, mimi mwenyewe nijichunguze, mtoto wangu huyu ana mwenendo gani? Hapa tumeongelea, baba ameongelea. Je, tutakuwa majasiri wa kutaja? Tunafahamu, tunafahamiana sisi kwamba huyu mtoto huyu hafai. Lakini hapa tunatamka tu kwamba hey, tuna hivi na huja. Mwenyekiti, nadhani sijajua, inawezekana huyu aliyefanyia vitendo vya aina mbili, ameibiwa au amefanyia kitu kingine. Baba ameongea hapo. Sasa hebu tutathmini wapendwa, ni wapangaji, wengine ni wenye nyumba pia ni waizi. Kwa hiyo tusiangalie wapangaji tu, mingine imejenga lakini ni miongoni mwa wasumbufu. Ndio viongozi mashina yenu hamjatutendea haki, hamjapita kwenye nyumba kuangalia wewe. Hapa mngekuwa mnatupa orodha kwamba nyumba ya Kajeri na mpangaji watatu hatuna taarifa. Hapa ndio baba anataka tathmini yake. Jamani, tumeenda kwa nyumba ya Kajera ina wapangaji wanne, wawili wana taarifa, wawili hatuna barua. Hiyo ndio tunataka. Je, humo hakuna wahalifu? Hilo tuliangalie, tusiangalie tu kwamba oh, viongozi na wapangaji wenye nyumba ndio sisi wasumbufu. No. Kila siku tunazungumza, tunaimba wimbo huo ule wa zamani. Why?
Mjumbe ametusaidia hoja ya kwanza, ameipita, ameenda hadi hoja ya pili. Vijana wetu wa kiume asilimia kubwa mna mikoba ya bangi. Ninaomba tuanzie ndani kwetu, na mimi kwangu ndakemea wangu, na wewe kemea mwanangu, mkoba huo unaobeba bangi ukiwa polisi hutahurumiwa. Nafikiri hilo likae sawa, na tumefikia hatua mbaya, tunavutisha hadi watoto wenye umri mdogo. Vijana wetu, bangi sio biashara. Bebeni karanga zina wastani sawa na bangi. Zungusheni miwa, watu watanunua. Lakini bangi uliokazana nayo, hata mtoto wako utakayemzaa atalewa bangi. Nasikia mvuto mmoja miaka 7. Sasa kuna mtoto ana miaka 15 amevuta mara 30. Jamani, mara 7 atakufa hata akiwa na miaka 70 bado amelewa bangi. Kwa ni hatari kwa vizazi vyetu. Ndio maana tunasema ubakaji umekuwa mwingi, lakini chachu namba 1, tukipata wauza bangi tukawaweka ndani, watoto wakose kwa kununua, watavuta jamani. Kumbe wanaonia waasili ni wauzaji. Wanasema ukishindwa kuchunga ng'ombe jengelea shamba lako. Kwa kuwa tumeshindwa kuchunga watoto, yawezekana ni wengi kuliko sisi tunaolinda. Hebu tudhibiti sasa wanaouza. Ukimpata anayeuza, lete taarifa hapa. Hatutasema kuwa tumeambiwa na fulani, ila tutasema tutamkuta na bangi, tutampeleka pale. Lakini tukimkuta hana cha kutufanya, tutasema tulikuwa tunajiridhisha, tunaendelea na upelelezi. Kibali tutachukua polisi.
Lakini leo kuna ma PS yanachezwa humu. Saa 12 asubuhi ameanza. Watoto wanaingia ndani wanakuja kuwaibieni. Wanachukua fedha. Hata akichukua kitenge kwenda kuuza kitenge cha 15,000 anaenda kuuza shilingi ngapi?
2.
200 tu akacheza nini? Ma PS kwetu sasa yaondoke. Ma PS yaondoke. Kwa kanuni ya ma PS inatakiwa yawe sehemu za mijini. Sasa wameweka mpaka majumbani. Na tutapita. Hilo puru linalocheza usiku mpaka saa 8, mjumbe yuko wapi? Ambaye anaifahamu puru anacheza pale mpaka saa 8 usiku.
Asante.
Sijakwambia ujibu. Huyu ndio mjumbe wetu wa mjumbe wa kamati ya serikali ya ulinzi pale kwenye shina lake. Saa 8 usiku puru inachezwa. Unaendelea kucheka naye tu.
Leo likaondoke. Leo hii likaondoke. Hatuwezi kufugana hivi. Madhara mmeyafuga wenyewe pia. Lipo kwenye shina lenu, wanapiga na kelele, mnashindwa kulala usingizi. Kuna wazee wamestaafu kwa mujibu wa sheria, inatakiwa walale usingizi mzuri, anaanza kusikiza puru kelele huu huu. Kiongozi wetu upo. Leo kawaambia lifunge ile puru. Na kama kana kibali atuletee kibali chake, tutakwenda kwa mujibu wa sheria. Kwa taratibu zake. Kwa hiyo wezi tumewafuga wenyewe. Hatuwezi kuacha namna hii, hapana. Kama una PS hapa, naomba kaanze kulifunga. Nenda sehemu zile ambazo zina mujibu wa sheria. Lakini kama una kibali niletee, tutakwenda wote kwa mkurugenzi. Tutakueleza. Sasa tumefikia hali mbaya, sio nzuri. Watoto wetu wameharibika. Tunatamani watoto wetu hapa wapatikane madaktari, wapatikanike walimu, wapatikanike mahakimu wakitoka kwenye eneo letu, sio wapatikane wakucheza na PS. Wapangaji. Kuna wapangaji wengine ni wajane wanaleta wapangaji.
Hilo mmesema.
Hapa leo tunaita wajane, usiku wameoa wanandoa. Kwa hiyo anamleta mtu toka Mapelele au toka eneo lingine lolote lile, hajui tabia zake, anaingia kwenu. Kama ni mpenzi wako, ni bebi wako, kwa nini usimtembelee mchana? Ili hata wengine waseme yule wa kwake. Na mtu anayekupenda kwa nini uje naye usiku? Saa 12 unasema nenda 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 nenda. Hujui tabia zake, hujui kazi zake, atakuzuru siku moja.
Majina yangu naitwa Martha Ernest au mwinjilisti wa kujitegemea. Pia ni mjumbe wa shina kubwa la Mtakuja niliyeaminiwa na Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wetu wa kitongoji. Makusudio yetu ya mkutano, kwa sababu kipindi cha mvua hiki uwizi unachachamaa. Kwa hiyo tulikuja na ajenda hiyo, lakini tunamshukuru Mungu hiyo ajenda kwa wananchi imepokelewa vizuri na tumeweka mikakati juu ya kuwadhibiti hao wezi. Kwa sababu katika ajenda hiyo vitu vingi vimeibuka, wananchi wameyasema na kulipokea na kutoa waliokuwa nayo na wanaoyaona. Kiujumla wamechangia hiyo hoja ya uwizi kwa asilimia kubwa. Kwa sababu kuna wengine wamesema kuna wengine ni watoto wetu, kuna wengine wamesema kusema inawezekana tuseme watoto tu, hata watu wazima wapo.